Nataka kuongea juu ya moving from strength to strength. Moving from strength to strength. Jinsi ya kuenenda kutoka nguvu hata nguvu zaidi. Bwana asifiwe sana. Sijui kama wewe umekuwa ukiangalia maisha ya watu wengi na unaona ya kwamba many times we move from strength to weakness. So unakuta ya kwamba watu wengi wanaishi katika historia. Yaani wanasema zamani nilikuwa ninafanya, nilikuwa ninaomba, nilikuwa ninafunga, nilikuwa ninaombea wagonjwa wanapona, nilikuwa naona manifestation ya Roho Mtakatifu. Na unakuta ya kwamba ni kama watu wanatoka from strength to weakness. But that is not the will of God. The will of God is we move from strength to strength. And that is why the Bible says in the book of Psalms 84 and verse 7, the Bible says that they go from strength to strength. Each one appears before God in Zion. When we appear before the Lord in Zion, we are supposed to go from strength to strength. Bwana asifiwe sana. Na mimi naomba ya kwamba kama kanisa Mungu atusaidie ya kwamba hatutaenda kutoka nguvu tuingie kwa udhaifu. Na hii ni jambo ambalo wengi wameliona hata katika huduma. Unakuta ministry ilianza na a lot of strength, lakini inaenda kwa weakness. Badala ya kumove from strength to strength, unakuta watu wana move from strength to weakness. So hata kanisa unasikia, unajua zamani tulikuwa tunaona Mungu, zamani Mungu alikuwa anafanya kanisani, na hiyo sio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. And that is my cry even for my life, that I may be able to move from strength to strength. Bwana asifiwe sana. Sio mapenzi ya Mungu watu kudhoofika. Sio mapenzi ya Mungu watu kuishiwa na nguvu, ya kwamba hata hawawezi kufikia ahadi za Bwana ambazo Bwana amewaahidi katika maisha yao. Safari ya imani haifananishwi na mbio fupi. Safari ya imani inafananishwa na mbio mrefu, marathon. Lazima uweze kuwa mtu ambaye anaweza kimbia muda mrefu bila kuzimia. Jina la Bwana ipewe sifa. Haleluya. Mtu anaweza kusema sababu yangu ya kuzimia ni hii ama ni ile. But the Bible is very clear. Mambo yale ama jambo lile hufanya watu wazimie wakati wa shida. The Bible is very clear. Proverbs chapter 24 and verse 10. If you faint in the day of adversity, your strength is small. That means people don't faint because of adversity. They faint because of lack of strength. Praise the name of the living God. Oh apostle, wewe haujui mambo yale nimeyapitia. Nataka nikwambia kwamba 1 Corinthians 10:13 inasema ya kwamba no temptation has overtaken you except such as is common to man. Praise the name of the living God. Mambo yale unapitia yanafanya uzimie, ndio watu wote huwa wanapitia na wanashinda na wanapata ahadi zao. So useme mimi ndio nimepitia ile shida kubwa. Hapana, ni vile tu haujajua wengine ambao hata wamepitia shida kubwa kukuliko na bado wakasimama. There is no temptation. Majaribu yote Mungu anayajua, na hakuna ile amekuletea ambayo ni ya malaika. Hakuna majaribu Mungu amekuletea ambayo ni ya miungu. Mungu amekuletea yale tu majaribu ambayo ni ya wanadamu, ambayo wanadamu hupitia na wanashinda. Bwana asifiwe sana. There are so many casualties in the kingdom of God ambao sio dhambi walifanya, ambao sio Mungu aliasi kwa njia nyingine. There are so many casualties in the kingdom who failed the test of time. Watu wengi ambao walishindwa tu na kugojea, wakafika mahali wakazimia.
Vile walikuwa wanaamini, wanaomba, wanangojea Bwana, wanajitolea, wakashindwa. Wanafanyika casualties. Kwa sababu kama tulikuwa tunafanya mbio za marathon, utokee katikati, then umepoteza thawabu yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hauhesabiwi tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasema ya kwamba wewe hautazimia katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. May the Lord boost your strength as we come to the end of the year 2016, that you may finish strong and even you begin stronger in the year 2017, in Jesus' name. Receive more grace. May you move from strength to strength in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nakataa kuzimia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wapendwa, si rahisi kugojea Mungu miaka 10. Unafunga, unaomba, umetoa kila kitu, na bado Mungu hajakuja. Bado kuna hali zinabaki vile vile, zinakudhihaki, zinakuuliza, where is your God? We need God's strength. Bwana asifiwe sana. Ningependa tusome kwa pamoja katika kitabu cha Samueli wa kwanza 30. Tuone hatua zile ambazo tunaweza kuchukua so that we be able to move from strength to strength. 1 Samuel chapter 30. I'm reading from verse 1. The Bible says, now it happened when David and his men came to Ziklag, and Ziklag attacked Ziklag and burned it with fire, and had taken captive the women and those who were there, from small to great. They did not kill anyone, but carried them away and went their way. So David and his men came to the city, and there it was burnt with fire, and their wives, their sons, and their daughters had been taken captive. Verse 4, then David and the people who were with him lifted up their voices and wept until they had no more power to weep. And David's two wives, Ahinoam, the Jezreelitess, and Abigail, the widow of Nabal, the Carmelite, had been taken captive. Now David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of all the people was grieved, every man for his sons and his daughters. But David strengthened himself in the Lord. Then David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, please bring the ephod here to me. And Abiathar brought the ephod to David. Verse 8, so David inquired of the Lord, saying, shall I pursue the troop? Shall I overtake them? And he answered him, pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. So David went, and he and 600 men who were with him, and came to Brook Besor, where those stayed who were left behind. But David pursued, he and 400 men, for 200 stayed behind, who were so weary that they could not cross the brook Besor. This is a story of David and his 600 men. And they used to go and fight and come back to Ziklag, where they had camped together with their wives and children and all their property. And as they were going and coming back after fighting every day, the Bible says the third day they went, but when they came back, they found that their camp, their city was burnt by the Amalekites. Wakakuta ya kwamba kila kitu kimechomwa. Lakini hawakuua watu, wakachukua watu wote, wakachukua mali yote, wakabeba. Hata wakeze Daudi na wanawe wote na mali yake pia ilibebwa. When they came back and saw what had happened, that the city, everything is burned down and everything has been taken away, they started weeping. They started crying.
Wakalia, wakalia. And you see, this is not easy. These are men. They are not just men, they are soldiers who are weeping. Hawa ni wanaume na sio tu wanaume, ni askari ambao wanalia. Baada ya kulia hivyo, wakati waligain ka strength kidogo, the next minute Daudi aliona kila mtu ako na mawe. Wakasema tuwe hii mtu ndiye ametuletea hizi shida zote. Praise the name of the living God. David wakati aliangalia akaona kila mtu anaongea akitafuta mawe, jinsi watakavyompiga na mawe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. These were soldiers. A few days they have been fighting. But now they are here. They are too weak even to cry. Bwana asifiwe sana. But the Bible says that David encouraged himself in the Lord his God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna hatua kadhaa ambazo nitakuonyesha zinaweza kukusaidia to move from strength to strength. Hatua kama tatu, alafu tutakuwa tumemaliza. Number one, if you want to move from strength to strength, you have to look into the inside and see that which is positive in your life. Negativity will always drain you. When you look at all that is negative around you, kwa sababu hawa ni watu, I believe a few kilometers away, when they were coming back, they were full of joy. Walikuwa nasema, hey, wewe uliona vile uligonga kile kimutu, kile kijitu. Ah, na wewe vile ulirusha mkuki. They were excited. But immediately walifika kwa camp, wakaona kile kilifanyika. What they saw drained them. There are things that you are going to see around you, and if you focus into the negativity in your life, ukiangalia mambo yale negative katika maisha yako, ha? Hata unaweza kuwa tu umekaa tu chini, unaangalia tu, unafikiria tu mambo yale negative, hiyo ni negative, huyo ni mtoto, amefanya hivi, huyo ni mzee, amefanya hivi, hiyo ni pesa, imeenda hivyo. Ukiangalia ya mambo negative, even reports, there are people who receive just one report. And that report, because it's so negative, maybe you have been dismissed from your place of work. You just receive one report. Na unakuta mtu amefaint, ameanguka. Kwa sababu gani? Ameangalia, amefungua moyo wake kwa jambo ambalo ni negative. Praise the name of the living God. Hallelujah. As a man thinketh, so he is. If you become negative and you're always looking onto what is negative in your life, you are not going to be strong. You cannot move from strength to strength when you are looking at the negativity in your life. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na mtu anaweza kaa chini hivi tu, uangalie mambo negative, uanze kulia ukiwa peke yako. You just start crying. Ha? Unaanza tu kulia. Na hakuna mtu ana mambo negative katika maisha haya. Kila mmoja ako na kifurushi chake cha mambo negative. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nimegundua kwamba it is positive and negatives that is able to light a bulb. If you want to light your world, there is so many negative things around you and in the world. Be positive. You are going to light the world. When the positive meets the negative, praise the name of the living God, you are going to light the world. But if the world is negative and the things around you are negative, then there will be total darkness in your life. I will remain to be positive in the mighty name of Jesus, because I serve a mighty God. Because he lives, I can face tomorrow. Praise the name of the living God. Your Redeemer lives, you can face tomorrow. It doesn't matter what is happening in your life. Remain positive. Praise the name of the living God. Angalia ndani yako na uanze kuona ya kwamba Mungu kuna hazina, kuna utajiri ameweka ndani ya maisha yako, na uamini ya kwamba mimi nitasimama kuona mema katika nchi ya walio hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Bitterness will drain you. You have to let go and let God reign in your situation. Praise the name of the living God.
People who are very negative, they will always move from weakness, from strength to weakness. Bwana asifiwe sana. Personally, I avoid always being negative about any situation. Because I know when I am negative, I will be weak. Bwana asifiwe sana. Avoid being negative. Why? Because I serve a faithful God. Because God is able to cause all things to work for good for them that love him and they are called according to his purpose. Bwana asifiwe sana. Number two, David was able to focus to God. He focused to God. He was able to look up. Psalm 68 and verse 35. The Bible says, O God, you are more awesome than your holy places. The God of Israel is he who gives strength and power to his people. Blessed be God. Look at that. The Bible says, the God of Israel is he who gives strength and power to his people. Our God is the God of Israel. He is a God who gives power and strength to his people. Praise the name of the living God. The Bible says in Isaiah, if you read from chapter 40, from verse 28, the Bible says, have you not known? Have you not heard the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unsearchable. Praise the name of the living God. He gives power to the weak, and to those who have no might, he increases strength. Praise the name of the living God. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with eagles, with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Praise the name of the living God. He gives strength to the weary. Brethren, when we are weak, we can look up unto God. Hallelujah. Nehemiah 8:10 says, the joy of the Lord is our strength. Daudi beleni alikuwa analia na wao, lakini alipoona wamemgeuka, wamechukua mawe, wamelia, hawana nguvu tena, Daudi akaamua, I'll encourage myself in the Lord my God. Akaangalia juu. Praise the name of the living God. When you are weak, you can look up unto God, and God is able to give you strength. Praise the name of the living God. Brethren, personally, I can confess to you, the many times I have felt weak. There are so many times, uncountable times, I have felt weak. But every time I feel weak, I look up unto God and I tell God, I need your strength. Bwana asifiwe sana. Kukosa nguvu sio makosa. Ha? Kukosa nguvu ni kumaanisha you are human. Wewe ni mwanadamu wa kawaida. Samson was a fighter. Akaua Wafilisti 1,000. Alipoua Wafilisti 1,000, akasikia ataanguka kwa sababu ya kiu. Akamulilia Bwana, akamwambia Bwana, usikubali nianguke mbele ya maadui zangu. Usikubali nianguke mbele ya Wafilisti hawa ambao hawajatahiriwa. Na wakati Samson alimulilia Bwana, akafungua kisima pale Lehi, kisima kile kikatoa maji, Samson akanywa. That means even the strongest of us, hata ule anakaa kama ndiye mwenye nguvu sana, anaweza kufika mahali akasikia hana nguvu. It is human. It happens. Praise the name of the living God. But one thing you can do, you can look up unto God like Samson na umwambie Bwana, sitaanguka mbele ya maadui zangu. Hey, sitaaibisha mafuta umenitilia. Sitaliaibisha jina lako. Nitakugojea, wewe unaitwa mwaminifu. Nitakugojea, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sitaanguka mbele za maadui wangu. Hey! Praise the name of the living God.
Don't you know how many people desire to see your downfall? Don't you know how many demons that you have cast, that they are waiting for your downfall? But I have come to prophesy over your life. You are not going to fall before your enemies in the mighty name of Jesus. And even when you fall, the Bible says a righteous man may fall 7 times, but if we look up unto God, God will raise him up. In the name of Jesus, may God raise you up as we come to the end of the year 2016. We are not going to come to the end of the year when you are down there. I declare you are rising up. Take your broken pieces and tell God, you heal the brokenhearted. Heal my heart in the mighty name of Jesus. Restore me back. I am willing to pursue my destiny. This is not my end. There is still a higher place. There is still a better place. In the mighty name of Jesus, I refuse to be weak in the mighty name of Jesus. Ataweka wimbo mpya katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana ipewe sifa. Baada ya Daudi kuangalia juu ili Mungu aweze kumpatia nguvu, tumesema hatua ya kwanza ni kukataa kuwa negative. Stop being negative. Si uangalie mema ambayo Bwana ameyatenda. Number 2, you look up. And number 3, you have to be determined to move forward. The Bible says that David inquired of the Lord. Daudi akamuuliza Bwana, Mungu wangu, nifuate mali hii yote ambayo imepotea. Mungu akamwambia, fuata, for surely you shall recover all. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. After receiving strength, usipate tu nguvu ya kuremain the same position. Pata nguvu ambayo itakusaidia to advance. Praise the name of the living God. I don't just seek for strength to maintain me where I am. I seek for strength to help me to strain forward. Paul said, one thing I do, I forget what is behind and I strain forward that I may get hold of that which Christ Jesus has gotten hold for me. Praise the name of the living God. You must be willing, as God gives you strength, you not remain in the same position. It is strength to advance. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna watu wanaweza kupata nguvu, lakini akipata nguvu anataka tu awe comforted, lakini abaki pale pale. Lakini unajua ukibaki pale pale, msaada wako hauko pale. Hata kama Daudi angeangalia juu na Mungu ampatie nguvu, aendelee kukaa Ziklag na imechomwa na moto, wake zake wamechukuliwa, mifugo yote imechukuliwa, ingemsaidia na nini? Itakusaidia na nini upate nguvu ya kukaa pale pale? Baraka zako haziko pale. Lazima uwe umwambie Bwana, nipe nguvu nifuate baraka zangu, nifuate amani yangu, nifuate ushindi wangu, nifuate uponyaji wangu, nifuate ukombozi wangu katika jina Yesu. Receive strength to advance in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. The Bible tells us of a man in the Bible, and he is an encouragement, especially when it comes to moving from strength to strength. And his name is Caleb. Numbers 32 verse 12. The Bible says, except Caleb the son of Jephunneh, the Kenizzite, and Joshua the son of Nun, for they have wholly followed the Lord. Taka uone hilo jina holy. Holy. Huh? That means completely, without reservation. They followed the Lord without any reservation. Hakuna kitu walikuwa wamebakisha wao wakifuata Mungu. Na kwa hivyo Biblia inasema wao walikuwa tofauti na wale wengine. You know, even if you are in the church, there are people who follow God 50%. But 50%, they have their own ways and means. Let's also read in the book of Numbers 14 from verse 6. But Joshua the son of Nun And Caleb, the son of Jephunneh, who were among those who had spied out the land, tore their clothes. And they spoke to all the congregation of the children of Israel, saying, the land we passed through to spy out is an exceedingly good land. If the Lord delights in us, then he will bring us into this land and give it to us, a land which flows with milk and honey. Only do not rebel against the Lord, nor fear the people of the land, for they are our bread. Their protection has departed from them, and the Lord is with us. Do not fear them. And all the congregation said to stone them with stones. Now the glory of the Lord appeared in the tabernacle of the meeting before all the children of Israel. Then the Lord said to Moses, how long will these people reject me? And how long will they not believe me with all the signs which I have performed among them? Bwana asifiwe sana. We see Caleb and Joshua gave a different story from all the other spies. Praise the name of the living God. They had so much faith that they were saying, these people in this land that you are fearing, God has given them over to us. They are going to become our bread. Bwana asifiwe sana. What makes somebody so strong in the face of great challenges? Ni kitu gani kinaweza kufanya mtu awe na nguvu sana hata kama kuna changamoto kubwa mbele ya maisha yake? Tunaona siri ya Joshua na Caleb, they were wholly surrendered to God. Bwana asifiwe sana. Amen. This is the key to remaining strong. Na ndiposa tunaona Caleb baadaye akienda kwa Joshua anamwambia, mimi nilikuwa na miaka 40 wakati Musa mtumishi wa Mungu aliniahidia ule mlima. Sasa niko na miaka 85 na bado niko na nguvu vile nilivyokuwa wakati ule. How can you pursue a promise for 45 years being as strong as you are when you are given the promise? The key to Caleb's strength is that he was wholly surrendered to God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. When you wholly surrender to God, when you are overwhelmed and you look up to God, God will give you strength. Praise the name of the living God. Hallelujah. The key to your fruitfulness is to die to self and wholly surrender to God. Praise the name of the living God. Hallelujah. When you wholly surrender to God, the Bible says God will keep him in perfect peace, he whose heart is stayed on him. Praise the name of the living God. He will keep you in perfect peace if your heart is stayed on God. Yaani wewe hakuna mahali pengine huwa unaangalia, wewe unaangalianga tu Mungu. Yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye nguvu zako. The Bible says such a person, God is going to keep him in perfect peace. That means God will take control of everything that concerns your life if you are stayed on him. Your mind, your heart, praise the name of the living God, is stayed on God. Bwana apewe sifa. Sisi nimekuja kusema ya kwamba hatutazimia katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hezekiah alisema namna gani? In the book of Isaiah chapter 3, 37 and verse 3, and they say to him, thus says Hezekiah, this is a day of trouble and rebuke and blasphemy, for the children have come to birth, but there is no strength to bring them forth. Bwana asifiwe sana. Hezekiah alikuwa anamaanisha the worst moment in somebody's life, the worst moment in a nation's life, the worst moment in a ministry's life. Even in a ministry like this one, the worst moment is when you come to a moment of giving birth, but there is no strength. Yaani mmetembea na Mungu, mumegojea Mungu, mliconceive ahadi zake, mumekuwa mkimgojea, mumekuwa mkimtafuta, na imefika wakati wa kuzaa kile ambacho Bwana amewaahidia, lakini wakati imefika wakati wa kuzaa, wengi wamelia, Wengi wameteseka wakigojea Bwana, lakini wakati inafika wakati wa kuzaa, watu wanasikia we are powerless. Praise the name of the living God. Lakini Mungu anasema ni sasa. Wakati ule wote mumeningojea, sasa ndio nataka kufanya jambo jipya. Sasa ndio nataka kuwatumia. Sasa ndio nataka kuwapanua. Lakini watu wanasema ni vizuri. I wish tungeomba kama wakati ule. I wish ningefunga kama wakati ule, lakini sasa sina nguvu. But I want to declare we are going to give birth because our God is going to give us the strength that we need in the mighty name of Jesus. I prophesy over your life. I prophesy over this altar that we are going to move from strength to strength in the mighty name of Jesus Christ. God is our strength in the mighty name of Jesus. Nakataa madhabahu haya, nakataa kuzimia. Sisi hatutazimia. Lazima tuingie mahali Mungu alituahidia.
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to